Mwaka 2025 naweza nikazungumza kuwa ni mwaka mzuri sana kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuhura, hapa nikimaanisha kwa hatua ambazo amezipiga kwenye career yake ya muziki. Nadhani mmeshuhudia performance kubwa sana ambazo amezifanya, lakini pia ngoma kali ambazo amezitoa kwa mwaka huu 2025. Tukizungumzia performance, tukianza na performance ambayo ameifanya kwenye mashindano makubwa sana ya mpira, nikizungumzia Chani kule nchini Kenya, finali za Chani kule nchini Kenya, performance ambayo ilipendwa na watu wengi, lakini pia naamini ilifungua njia nyingi sana za connection, naweza nikasema hivyo, za muziki, kukutana na watu wengine kwa aina ya performance ambayo aliweza kuifanya kwenye mashindano yale ya Chani ama kwenye finali zile za Chani. Lakini pia mbali na hapo, Zuchu akaja akafanya performance ilikuwa kubwa sana kwenye siku ya wananchi, kwenye siku ya Yanga, performance ambayo kiukweli kila mtu aliisifia, lakini pia wengi walifika mbali zaidi na kusema kuwa Zuchu kwa aina hii ya performance ambazo anazifanya kwa kipindi hiki, basi anastahili kwenda kufanya performance kwenye mashindano makubwa zaidi ya mpira. Watu wakaweka mfano kama kombe la dunia, ufunguzi wa kombe la dunia na vitu kama hivyo na mashindano mengineo makubwa duniani, kwa sababu amekuwa ni mtu mwenye ubunifu sana. Ukiangalia kwenye performance ambayo alifanya siku ya mwananchi, ndiyo performance hiyo hiyo, namna ambavyo alivyoweza kuingia pale, vile vile ndivyo ambavyo kwenye ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or tuliona na wenyewe walifanya vile. So kilizani kama wao walipita na njia ya Zuchu. Sasa hebu imagine kama wale walioperform kwenye Ballon d'Or wangekuwa wameanza alafu Zuchu ndo amefuata. Story ingekuwa ni kwamba Zuchu ameiga, lakini wale ndio ambao wameiga kwa Zuchu, story haijaongelewa sana, lakini kiukweli Zuchu when it comes kwenye performance amekuwa akifanya kwa ukubwa sana. Lakini kubwa zaidi, hivi karibuni Zuchu aliachia ngoma yake mpya Amanda, ambayo kiukweli mapokeo yake yalikuwa ni makubwa sana na mazuri sana. Watu wakifurahia kile ambacho alikifanya, though kuna baadhi ya watu unajua wapo kwa ajili ya kuponda, lakini kuna wengine walisifia, wengi walisifia na vitu kama hivyo. Na siku ya leo Zuchu ametambulisha ama ameachia remix ya ngoma hiyo ambayo amemshirikisha Spice Diana ambaye anatokea Jamaica, na yeye ni naweza nikasema ni queen wa dancehall kule Jamaica na anafanya vizuri sana kwenye muziki wake. Lakini pia Spice aliwahi kushirikishwa pia na msanii Harmonize kupitia ngoma yake ya Bantu, ngoma ambayo pia ilifanya vizuri kwa kipindi kile. So unaweza ukaona ni namna gani Zuchu anajaribu kutaka kuliteka soko la kimataifa ukilinganisha na kipindi kile ambacho alikuwa anafanya. Na nimeona pia wadau wengi wa muziki wamemsifia kwa namna ambavyo amebadilika, anajaribu kuchange na game linavyotaka. Unajua muziki usipokuwa na mipango mizuri, lakini pia usipoangalia wenzako wanafanya nini na wafanye nini, unaweza ukajikuta unabaki hapa hapa Bongo. So shout out nyingi sana ziende kwa Zuchu kwa namna ambavyo sasa hivi ameamua kufanya ama anafanya kuonyesha kuwa man, sasa hivi sitaki tena soko la Afrika Mashariki, nataka kuliteka soko la dunia kwa ujumla. Na ukiangalia aina ya nyimbo kama Amanda, unaweza tukasema ni mule mule ambapo pia Harmonize naye amekuja ametoa ngoma yake ya Kidedea, lakini pia ukisikiza Kidedea unaiona kabisa ngoma ya Marioo, Dunia. So unaweza kuona muziki ndiko ambako unakoelekea sasa hivi. Na yale magoma, ukisikiliza magoma ya Rema unaweza ukapata tafsiri ya hiki ambacho mimi nakisema. So shout out nyingi sana kwa Zuchu kwa kuendelea kupambania nafasi ile ambayo wakina Rema wapo. Unajua Zuchu bana ni msanii wa kike ambaye kiukweli anapambania sana nafasi yake na anapambania sana ndoto zake ili kuweza kufika sehemu kubwa zaidi. So shout out nyingi sana ziende kwa Zuchu, lakini pia shout out nyingi sana zije kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe PMTV2. Umetisha sana, na kama bado hauja subscribe, subscribe hapo chini ili uendelee kuwa mwanafamilia mwenzetu mpaka baadaye. Lakini pia kabla sijakuaga vizuri zaidi, naomba nikupe mchongo kutoka PMBet. Unaambiwa huku kuna magari, kuna Toyota Harrier ambayo inatoka kwa washindi ambao wanacheza mchezo wetu wa casino kuanzia shilingi 500, lakini pia kwa wale watu wa mikeka kuna gari aina ya Toyota IST ambayo hii inatoka kila baada ya wiki 5. Cheza mara nyingi zaidi ili uweze kujishindia zaidi. Mpaka baadaye. Bye bye.